Huko mkoani Mbeya, radi yaua wanafunzi wawili na wengine watatu wajeruhiwa baada ya mvua kubwa kunyesha.
Ilitokea ajali ya radi kwenye kijiji changu cha Ikuti, lakini wanafunzi wawili nilipata taarifa kwamba wamefariki, lakini watatu wakawa majeruhi.
Wanafunzi wawili wa shule ya msingi na sekondari wakazi wa kitongoji cha Kezaria, kata ya Ikuti, wilaya ya Rungwe mkoani Mbeya wamefariki dunia huku watatu wakijeruhiwa baada ya kupigwa na radi iliyoambatana na mvua kubwa majira ya mchana Februari 15 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari kwa njia ya simu, Dr. Baraka Mwansankumbo, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Ikuti, amewataja waliofariki ni pamoja na Tumsifu Hosiana Mbugi mwenye umri wa miaka 14, jinsia ya kike, mwanafunzi wa kidato cha pili sekondari ya Ikuti, na Brian Ngairo mwenye umri wa miaka 11, jinsia ya kiume, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Kinyika. Waliojeruhiwa ni pamoja na Hubiri Hosiana Mbugi mwenye umri wa miaka 5 na Neema Lusajo Kalinga mwenye umri wa miaka 11, na baada ya kupatiwa matibabu hali zao zinaendelea vema, wameruhusiwa kurejea. Mwenyekiti wa kitongoji cha Kezaria Simoni Kabura Seme amesema alipata taarifa za tukio hilo majira ya saa 8 kamili mchana, ndipo alipofika eneo la tukio ambapo majirani waliowaisha kituo cha afya Ikuti na kuthibitika vifo vya wanafunzi wawili na majeruhi watatu, na kwamba walikuwa kwenye masomo ya ziada tuisheni, ndipo wakakutwa na ajali hiyo.
Ndiyo, kwa majina naitwa Asibu Ibrahim Njera, ni mwenyekiti wa kijiji cha Ikuti. Siku ya Jumamosi majira ya saa 9 alasiri ilitokea ajali ya radi kwenye kijiji changu cha Ikuti, lakini wanafunzi wawili nilipata taarifa kwamba wamefariki, lakini watatu wakawa majeruhi. Lakini bahati nzuri wale majeruhi Mungu saidia wakawa wamepata nafuu ya kupona. Kilichoendelea, tukapewa taarifa, tukafika kwenye tukio. Tulipofika kwenye tukio, waganga wakatupa taarifa kwamba watatu wamepona, lakini wawili walifariki.
Amewataja waliofariki ni pamoja na Tumsifu Hosiana Mbugi mwenye umri wa miaka 14, jinsia ya kike, mwanafunzi wa kidato cha pili sekondari ya Ikuti, na Brian Ngairo mwenye umri wa miaka 11, jinsia ya kiume, mwanafunzi wa darasa la sita shule ya msingi Kinyika. Waliojeruhiwa ni pamoja na Hubiri Hosiana Mbugi mwenye umri wa miaka 5 na Neema Lusajo Kalinga mwenye umri wa miaka 11, na baada ya kupatiwa matibabu hali zao zinaendelea vema, wameruhusiwa kurejea.
Kuna mwanafunzi wa shule ya Kinyika na mwanafunzi wa sekondari form 2 Ikuti. Ndio. Wa kiume anaitwa Brian msingi shule ya Kinyika. Wananchi wangu wawe watulivu kwa kile kilichotukuta, maana naamini kila mmoja alipata mshtuko, hata familia. Mungu awafunge tu mkanda, wawe watulivu, kwa sababu kama jamii tumeshtuka kwa taarifa tuliyopata, lakini kama wananchi naomba tu wawe watulivu kwa hili lililotukuta kwenye kijiji chetu na kwa jamii nzima. Na walikuwa wanacheza, kuna jengo hapa kitongoji cha Mererani ambacho ni Lopopu kwa jina la kitongoji. Kuna nyumba ambayo na ya mtu binafsi, lakini kanisa waliomba ili waendelee kuabudia pale. Sasa hao watoto mara nyingi huwa wanaenda pale kucheza, wakati mvua inakuja wakawa wamejihifadhi kwa ajili ya Kusimama kwa ajili ya mvua, lakini bahati mbaya ndio ikatokea radi. Wamezikwa kijiji cha Lienje.
Diwani wa kata ya Ikuti Charles Kalinga amefika msibani kwa ajili ya kuwafariji wafiwa na kuwaona majeruhi kituo cha afya Ikuti. Hata hivyo, wameishukuru ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Rungwe na ofisi ya mkuu wa wilaya kwa kufika mapema eneo la tukio, wakati huo akiomba serikali kufunga vyombo vya kudhibiti radi kutokana na kuwepo kwa matukio ya mara kwa mara katika kata yake.
Kilichoendelea tukatoa taarifa kwa diwani. Diwani akapokea taarifa, akatoa taarifa kwa polisi kata, ndipo taratibu zingine zikaendelea. Kwa mpaka sasa jana tumewasindikiza kwa taarifa iliyokuwepo.
Hivi karibuni afisa utumishi alinusurika kifo alipokuwa akitekeleza majukumu yake ofisi ya mtendaji kata ya Ilhali. Mtu mmoja alifariki baada ya kupigwa na radi miaka 2 iliyopita. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya Benjamin Kuzaga kwa sasa yupo nje ya mkoa, hivyo kaimu kamanda amesema mpaka awe kwenye nafasi nzuri ya kulichunguza suala hilo.
Usikose kufuatilia Chamsa TV kila juma ili kuweza kupata habari za kimataifa ulimwenguni pamoja na habari za taifa.